Kujitoa kwa wengine alama kubwa ya kupenda Mungu na kumtumikia. Hivi tuko musemene ya diakoni, ningependa tueleze kama diakoni ni nini. Diakoni iko neno yenye natoka katika Greek, diakonia. Ni kusema huku mnasema Kiingereza to serve. To serve. Français servir. Kiswahili hailete maana kabisa yenye unaweza sikia kwamba imesema servir. Juu tukisema kutumika, eske ni servir? Kutumikia. Servir. Nimesema kila mtu mwenyewe iko tayari kutumikia mwingine anafanya kazi ya diakoni. Hawa wenye mnaona wakisimama hapa ni kama wasimamizi wa kazi hii, lakini sote tunaifanya na tunaichangia. Amen. Lakini kuko maswali fulani fulani, kama unapenda ujue kama uko diakonia mzuri, kama uko na ile kipaji cha diakoni yenyewe unaweza kuwa unajiuliza. Ningependa uifikirie wakati unafikaka humu juu hii kanisa ilishakuwa ya kidogo. Nilisikia watu wiko naanja kuwa nje. Ninataka kukuuliza, unajisikiaka mzuri wakati umepata kiti wala unajisikiaka mzuri wakati mwingine alishaikala tayari? Iko swali kwako. Sasa unaendaka mumkutano, unakuwaka na furaha wakati umekaa au unakuwaka na furaha wakati wengine walishaikaa? Ile swali inaweza kusaidia kujua kama uko diakoni wala pana. Kuko wengine anakuwaka kisha fika anasema omwe basi nimefika basi hakuna tena maneno. Hata one wengine vitu vinaisha anasema pale hakuna tena problemu nilishakaa. Anajiuliza pia, eske unakuwaka na furaha wakati watu wameshiba ama wakati wewe umeshiba? Kinunua nyama nyumbani, sasa watoto wamekula kunyama, unakuwaka na furaha wala unafurahi kwa sababu wewe umekula ile nyama? Kila mtu kuna jibu ya kipekee kusudi ajue kama anapendaka kutumikia wala anapendaka kutumikiwa. Eske unapendaka wakati unaposaidia wengine katika vikundi? Si muko mu vikundi, wakati mumesaidia mwingine alikuwa kwenye hospitali mumemtosha kule, unapendaka kufanya vile au unakuwaka na furaha wakati wewe umesaidiwa? Unahesabu mwingine mzuri kuliko wewe na unapenda hata kumtendea kitu ambacho wewe unaona ni chema, unatulia wakati amekipata. Unasema niko diakoni, niko diakoni. Kumbe wafanye ile kazi na furaha mpaka mwisho na watukuze Mungu ndani yake, na Mungu hatakosa kuwa na wabariki. Amina wa diakre. Haiko wao pekee, si wote. Tumesoma Biblia na leo ni juma ya diakonia. Ningependa tuweze kutaja kwanza wahitaji wenye wako ndani ya kanisa, watu wenye viko tayari kusema. Unasema tu, haueleze kitu, hatukuulize maelezo. Unasema mimi najua mkanisa mko wahitaji hawa hapa Kampala, mkanisa yetu mko hawa wahitaji. Kufuatana gizi tulisoma Biblia, Biblia ilitaya wahitaji mbalimbali ambao wanahitaji kuhudumiwa. Wajane wako ndani, walemavu, wagonjwa wako, Wasafiri nao wako, nilisikia na wiko wanasema na wageni walikaribishwa. Tuko na wasafiri hapa. Na watu gani? Wafungwa. Kanisa yetu mko wafungwa nao? Hapana. Wakimbizi wako hapa wote, hata na mimi. Wanasema wote ni wakimbizi. Sasa wa wapi ndio watahudumia wengine? Wasiojiweza wako pia. Ni wote mumevaa vizuri, wasiojiweza wako kule. Okay. Barescapés, tunasema pole vraiment kanisa ya Kampala, mko na shida moja ya wagonjwa wengi. Wakisema wageni wasimame, wakisimama 20, unaweza enda uliza 15 na ni wagonjwa, na wengine na hawakuweza kufika sababu wako hospitalini. Sasa tumemaliza wahitaji wote, lakini kuko wahitaji wengine wenye kila mara sana ninafundishaka nikiuliza wanawasahau wako. Niwaambie kama ni wahitaji gani? Wa kiroho nao tu wanakuwa wahitaji wa kiroho, lakini wale wenye wanasahauaka sana, napenda mubajue matajiri. Mnakataa matajiri, kila mara tunawasahauaka. Wale ni wa malheureux. Kuko saa yenyewe wanawakumbukaka, saa yenyewe watajenga tu, anabakia kwake, hakuna mwenye nakuya muona. Mtu akikuya atajua kwamba kukanisa kuko kazi. Vikwamo wahitaji wengi wenye hawalalaki hata, anakosaka na mtu wa kumsikiliza na mtu wa kufika kwake kusudi azungumuze naye anakosa saa moja. Nao ni wahitaji. Na wengine wanaweza kufa na matasio na alishakosa mtu mwenye anamsikiliza. Juu watu wiko wanasema huyu haiko kuwahitaji, tufikirie wahitaji. Lakini na wale watu matajiri wa patron nao ni wahitaji. Viko hapa, wanakuwa hapa. Ile catégorie tunashindwaka kuicategoriser sababu kila mtu ukiangalia mzuri anaweza kuwa na ni tajiri hata. Unakuwaka tajiri par rapport na mwingine. Huko kwenye mimi nafikaka ninajikuta tajiri mkubwa sana. Nafasi nyingine nikifika tena ninapoteza ile madaraka. Donc wahitaji nao iko kati ya watu ambao ni matajiri. Ndio maana diakoni hamfanye kazi ninyi peke yenu, mnatumika pamoja na baraza, mchungaji, kusudi muhudumie watu wote. Kazi ni kubwa sana. Je, Yesu aliwashughulikia watu hawa? Ile ni question yenyewe ninawauliza, lakini hatuna muda. Ningeweza kusema kama Yesu aliwashughulikia wala alisemaka tu. Mumatayo alisema ile siku yenye tutafika mbinguni, wale wenye walikuwa wanasaidia wagonjwa, walitembelea wafungwa, wale wenye walisaidia vilema, wadhaifu, wa maskini, watakuwa wakikaribishwa wakisema, mufike murithi ufalme kwa sababu muliishi ile yenye mulifundishwa. Lakini eske naye aliwakumbuka wahitaji? Ndiyo. Agano Jipya inajaa na mifano mingi ya Yesu na iko nasaidia wahitaji. Ni mingi sana. Hayaponyaka vipofu, shakaponya vipofu. Alifufua hata mfu.
Aliona watu wenyewe walilemewa. Eske alisaidia na wamaskini? Ndio. Alilisha watu, alifundisha watu habari njema. Amina. Ninakuwa makali. Kila kanisa la Kikristo, kwa sababu linajengwa juu ya msingi Kristo, linawakumbuka watu ambao ni wanyonge na wahitaji. Yakobo alinatufundisha imani ya kweli. Kisoma kitabu cha Yakobo sura 2:15, kama mtu anakufikia anasema basi mie hapa sijui kama magharibi nitakula nini. Yakobo anasema ukimwambia tulia, enda uote moto, ule mtu atasema huko Mkristo. Hata kama uko nashuhudia tu kusema basi mie mwenyewe niliokokaka tulikuwaka hivi, unaleta ushuhuda kabambi kabambi, lakini unamwambia enda ota moto utakucha tu, wala ikala hapa tukuombee, Mungu atakusaidia, enda. Lakini nyumbani na Mungu hata chakula, utakuwa umefanya habari njema gani? Ukiwa na mavazi 200 inakuwa nyumbani, na wengine na viko nakosa na hana hata mavazi mawili, na mko naye kumeza ya Bwana, utakuwa huko unafundisha nini? Situjiswali. Ukifanya mwaka mzima nyumbani mwako hakuna mtu mwenye gonjwa. Sasa mtu mko mnaimba naye, mko naye ndani ya kanisa, anagonjwa na anakosa pesa za kumgomboa. Kwa nini zile zenyewe ungelipa kwa watoto wako usimpelekee na yeye? Na kusema Mungu asante kwa sababu haukupenda mtu agonje kwangu kusudi niwe msaada kwa ule mwingine. Na badiakre hawatasema tuko tunajenga kanisa, hatutatumika tena kwa mahitaji. Utasema vile sasa tunajenga kwanza hekalu. Siku ingine nilifundisha hapa, hata na mchungaji Ali wakati alifundisha alisema tuko tunasema kwamba kanisa ni kama nini? Kama jamaa, si ndio? Kamata kanisa kama jamaa. Wakati unakuwa na kazi ya kujenga nyumba, watu hawakulake tena, wanakula tu. Unasema hamtakuwa nakula watoto, tuko na jenga. Katoto kanagonjwa, unasema kunywa mai juu tuko na jenga. Unaweza sema vipi? Watasema lakini huyu mvie anachoka. Nyumba ataenda kaishi munyumba, watu wote wakishaisha, wakishazifunga. Njo vile na sie tuko najenga chisomo. Siku ingine nilisimama hapa nilisema juu ya chisomo. Mimi tena ninakuya sema juu sasa ya wahitaji. Tusiseme wale wahitaji basi wakuwe kule mpaka kuyaishi. Hapana. Mungu atatusaidia, tutatumika juu ya yote. Hivi leo ni siku ya kufikiria juu ya diakonia. Eske huko unasaidia wengine wala hapana? Unaona mwimbaji anaimba mzuri, lakini huenda anakosaka tena transport ya kumfikisha. Na wewe unaweza sema mimi ningependa na mimi nikuwe ninaimba. Me kazi yangu imenisonga sana. Sio kwamba sipendi Mungu na kumwimbia, lakini na mie nisaidie ule mtu mwenye alikosa transport. Mungu akuwe anatufungua macho ya kuona ile kusudi tuendelee kutenda matendo mazuri. Kiasi tunawabariki wengine, Na kiasi kile Mungu anatubariki pia. Lakini tukikuwa na frein à main, na Mungu naye atakamata mafrein kule mbinguni baiko nazo. Haiko sie tu ndio tunaweza kuwa na mafrein, naye iko na mafrein. Hivi tungeelewa kwamba diakonia, kutumikia, kusaidia ni chombo cha Injili. Wakati tunahubiri habari njema, lazima tutumikishe ile diakonia kwa kupasha habari njema. Hatuna wakati ya kusoma Yohane, lakini tungeisoma, mnaijua, nitaitaja tu. Yohane sura 6:5 mpaka 13. Hapa watahemea wapi? Watakula nini? Uko unaendelesha tu maneno maneno. So waache warudi nyumbani waende kula. Jua alikuwa wanajua gizi haitoshi kukula maneno ya kiroho na maneno ya kimwili ni ya maana. Yesu hakuwaambia mubaache kule wakufe na njaa. Yesu aliwaambia nini? Banani watawakulisha? Mungu. Mathayo, soma Mathayo 14. Mtaenda soma. Mkwe mnasoma Biblia. Kawaambia ni ninyi mnapaswa kuwalisha. Unaona delegation yenye ilienda ona mkubwa. Mkishafika wanasema amjui gizi nyie. Si nyie njo badiakoni wa mwile mwe kanisa. Mnasema watu walishasikia njaa. Alafu wadiakoni mungali kule. Mwangalie hawa watu wote hawa. Wale mnapaswa kuwapatia chakula. Amina. Muonekane ba responsable. Ni kazi kwetu na nyie, sie wachungaji, wazee na nini. Mnapoona hawa watu hawa viko mkichwa yetu, lazima wakule chakula. Asiwe hata mmoja mwenye anaweza lala bila kukula. Ataomba namna gani? Wote wakule, wawe na afya bora, watoto waende shuleni, hawawezi garagaa nyumbani. Ni kazi yetu. Unakubali? Mko mnawapa chakula ama mnawaomba chakula? Ukisema kanisa je ipatie watu chakula, jiulize kama iko na kazi gani. Wapendwa, tuwe na imani. Ile mikati tano na samaki yenye tuko nayo ndio yenye Mungu atabariki kukulisha watu hawa wote. Lakini bora tuwe na upendo, tuwe na utayari. Juu wale wazazi wangesema hapana, mtoto wangu ile mikate mnapeleka wapi? Watu hawangekula. Achilia mikate, achilia samaki na watu watakula. Unajua, nimesema tufundishe watu kufanya kazi, lakini wanasemaka tuko pauvre parce que tuko pauvre. We are poor because we are poor. Hawezi kuwa tajiri kama hawajapata utajiri. Ile liko huku wanakosaka na lufranga kidogo la kuanja nalo analukosa. Saa moya tungemjua na tunamsaidia, tunampa mashauri, mtu huyu angeendelea, na anapoendelea ataleta sadaka na kanisa inaendelea mzuri. Lakini tukikataa kugundua wale watu ndani ya kanisa na kuwasaidia kusudi waendelee, kanisa inaweza kutulemea.
Juu ndege atakuwa inapita mbio mbio. Ukiona ndege iko napita mbio mbio, ujue kwamba ile ndege basi iko na magumu. Waimbaji hawayamaliza kuimba, deji imefika kule nyuma. Sasa ndio maana mlisemaka ikuwe nakuwa hapa mbele. Kikuwa napita mbio mbio, mnaangalia eske watu biko na kazi. Tufundishe watu kufanya kazi. Tusikuwe tunafanya tu Operation Andre. Mnaifanyaka Operation Andre? Bado wanasema bado, wanasema haiko kusema hatutaifanyaka me bado. Mnafanyaka evangelisation gani? Ah, mlango mlangoni. Ndio tunaitaka Operation Andre tena. Alafu msikuwe tu mnapeleka maneno ya kusema watu waokoke waende mbinguni. Mnaweza fanya na Operation Andre, munaidadisha watu wenye viko mkanisa, hamujue kabisa kama nashindaka wapi. Nasema fulani na fulani na fulani hatujui kweli kweli, hawayatuhakikishia kama wanafanyaka nini. Munasema tunaandaa mkutano, wale watu tutakaa nao, na mumekwisha kuwajifunza, mnajua fulani iko na akili fulani, anaweza weza hii na hii na hii na hii, na mkanisa hamutakosa mwenye anaweza kumuongoza kusudi atoke katika umaskini. Nilijifunza management. Wanasema watu wengi wenye walishakaendelea, wenye wanakuwa na mautajiri, wanakuwa hata milionea, walikuwa kana wapare, wanaonyeshaka mutu kwenye kazi iko. Hata na mutu kule wanaweza kufundisha, unaweza na wewe, lakini wenye watafundisha watu huko senye tunawakosaka mkanisa. Mko na shiriki na mutu meza Bwana, ukimuuliza saa mnaendaka shine mnapitaka wapi? Anaanja leta mahabari za Kongo na nini kusudi usahau uulizo wenyewe ulizo. Anakudistraire, hapendi ujue njia. Kwa nini? Yeye peke njo tajiri. Juu wengine wanasema watu wengi wakikuwa watajiri, utajiri hautakuwa tena mudamu. Lakini tunaweza fundishana. Wewe unajua uko mason, hawezi fundisha mwingine naye. Leta information, kuko kazi fasi fulani, kuyaambia vijana wapate kazi pale. Tuko hapa Kampala, tuingie mu administration aussi, tujifunze namna gani tunaweza apenya kule. Ni kutokea kwenu, sio tu kwa wadiakre na mchungaji, lakini tusaidiane kusudi tuinue kanisa, watu watajirike. Mnajua kanisa yenye inatajirika njoo hii. Watu walijifunza croissance ya eglise. Kanisa yenye imekomaa ni kanisa ya watu ambao wanaokoka kweli kweli. Ile ni kitu ya kwanza. Tena ile kanisa ni kanisa yenye inaongezeka. Gizi mko mnaongezeka. Na ile kanisa pia ni kanisa ya watu wenye viko wanatajirika. Bila watu wenye viko tu fasi moya. Jo, unaenda mwa ile kanisa ya watu wenye hawana kazi, hawana nini. Hivi madiakoni walisema leo tutahitaji tupate watu wenye watasaidia kwa ile kazi. Lakini mbele tuweze kuombea watu wenye watakuwa tayari kusema na sie tutakuwa tunaanja saidia watu kiakili na kipesa na kadhalika. Ninapenda niwapatie karemarke kadogo. Haiko tu ndani ya kanisa, lakini na ndani ya jamaa yako. Ukitaka kusaidia mtu, si vibaya kumshirikisha kwa msaada yenye unataka mtu. Haiko mubaya. Usiende pelekea huyu unamuletea balo ya vikinamo useme akusaidie. Huyu ataweza vikinamo? Shanaweza kuwa nangefanya kitu ingine.
Kisha wakati atashindwa vitimamu, nyie mnasema hana akili. Lakini na nyie najua wenyewe saa moya. Siku moya ndani ya kanisa ya Kimeni nilipokuwa mchungaji pale, nilisomesha hii somo. Nikafanya pele, nikasema wenye wanapenda wasaidie watu ni wanani. Baba moya alisimama nasema atasaidia waviano. Alafu alikuwa na muhogo yake kalunguta, akasema waende waongole muhogo. Mie nilikuwa nimepata sekre kwake kwamba mtu akiitika kwenda ongola muhogo atampatia mara moja kapitali, hata mulipa kulingana na muhogo, lakini anapenda aone kama navo viko na juhudi ya kutumika. Nilisensibilize ndani ya kwaya, nilikosa watu wa kwenda ongola muhogo. Nikasema mbona somo yangu wanaiharibisha? Niliambia watu haviko wanasaidia watu kwa nini? Lakini baadaye nikaanza jiuliza, lakini nasie sasa unasaidia mtu mshirikishe naye, unaangalia chenye atakubali kufanya na chenye ataweza. Kwa wengine wamekataa hata watoto yao jua alikataa kumshirikiza mcommerce. Uliona akakwambia kuna zawadi ya commerce. Siongee naye, naye ni mtu. Akuambie chenye anaweza weza, kisha umupatie ya kumpeleka mbele. Tufanye ile ndani ya jamaa na ndani ya kanisa. Mwenyewe anajisikia ameguswa na kusema mie niko na samaki na mkate, ile tu tutaleta kwa Yesu kusudi ibarikiwe na watu wakule. Kanisa ya Kampala watu wakuwe na chakula kwa wingi, watu wasome masomo, kusiwe wahitaji. Nitakuwa tayari ninapotangaziwa kwamba niende nihubiri wala niende nilete vitu kwa ajili ya kusaidia wahitaji, nitakuwa tayari. Wasimame tuombe pamoja na wao. Alafu viongozi watasema tena kama tutafata namna gani, lakini tunapenda tuombee somo. Mwenye anapenda tumuombee Mungu amwezeshe. Tunasema kuko wakati yenyewe na mimi nalemewaka na napenda nifanye mengi. Ninahitaji baraka ya Mungu aniwezeshe kusudi niweze kuwa ninasaidia wahitaji. Si ule njoo mwenyewe mnasema simame tuombe naye. Lakini basi tutaomba Mungu. Takatifu uliye juu mbinguni, tunafika mbele yako sisi kama wana wako, tukikushukuru kwa sababu unatupenda sana. Unapenda tukufanane, e Yesu. Lakini kuna wakati tunalemewa, tunakuwa na madhaifu mbalimbali. Mahitaji ni mengi ndani ya kanisa, mahitaji ni mengi ndani ya jamaa, mahitaji ni mengi ndani ya jamii. Lakini Mungu, tunaomba ufungue macho yetu kusudi tuweze kuona uhitaji uko wapi na tuwe tayari kuhudumia watu ambao wanalemewa. Bariki wa mama hawa, bariki wa baba hawa ambao wanasimama wakihitaji. E Mungu, uwawezeshe kufanya kazi hii ndani ya kanisa hili, hata ndani ya jamii. Tunaomba katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo, amin. Basi tutakaa, Mungu atubariki.